Tuzo
Barnaba, swali
Eh.
ni baadhi ya ngoma zako ambazo pia zili.
moja kwako. By the way, siku ya leo tumeona Insta story ya Diamond amekuappreciate kwamba wewe ni vocalist moja mkali sana. Sijui kama umeona hiyo post Diamond waka appreciate kwamba wewe unafaa kuwa mwalimu wa vocalist, mwalimu wa Yeah.
Leo nilikuwa siangalia, lakini kikweli always anachokisema Diamond nadhani kiko sawa tu, na hiyo ni heshima kubwa sana kwa mtu kama Diamond akisema hivyo, ni heshima kubwa sana, na sisi wengine tunajifunza vitu vingi kupitia yeye, kisoma kweli.
Okay, sawa. Kinachoendelea, mabifu ya wasanii yanakuza mziki wetu kama msanii ambaye una experience.
Kinachoendelea kipi?
Kuvuta ni kuvuti ya wasanii.
Kunini?
Kuvuta ni kuvuti ya wasanii hivi sasa.
Vuta nikuvute?
Yeah.
Sijui kwa sababu mimi mwenyewe ni msanii na sijamvuta mtu.
Yeah. Sawa, lakini wanasema kukiwepo kuna beef katika muziki.
Hakuna kabifu. It's entertainment, hakuna kabifu. Ukiona hata Yanga na Simba si unaona tukirudi tunaongea, si ndio? Kwa ni kawaida hizo chache za biashara ni kawaida, it's small things.
Kwa kauli ya ALIKIBA anasema hakuna beef mbaya kama beef za kimuziki. Na maana maybe kuna beef, ndio maana yeye ameona hilo na kusema kwamba beef mbaya ni beef ya muziki.
Nani amesema?
ALIKIBA kwamba hakuna beef mbaya kama beef ya muziki. Kwa hiyo ina maana amekubali kwamba wasanii huwaga mna mabeef.
Sasa ni vyema nadhani tukimuuliza, ukimfuata muhusika mwenyewe aliandika atakujibu vizuri.
Wewe hauamini kama kuna mabeef ya muziki?
Mimi nina biashara yangu ambayo nakimbizia mimi mwenyewe, kuna sehemu najitafuta. Sasa siwezi kumtafuta mtu ambaye na mimi mwenyewe najitafuta.
Sawa.
Kwa nchini Kenya muziki wa Tanzania ndo unafanya vizuri mpaka Kenya wenyewe kwa wenyewe wanaanza kutupiana maneno. Kwako wewe kama msanii ambaye unafanya Bongo Flava pia unapata picha gani?
Nikwambie kitu kizuri, yani kwenye maisha ya muziki you just do it. Don't complain. Yani maisha pia ukiona lalamika lalamika sana, yani you just do it tu. Yani kazi itakuelezea. Kulalamika lalamika it doesn't really make sense kikweli. Kwa sababu mwisho wa siku watu wanahitaji kazi nzuri. Kama mimi ukiniuliza ukweli, kwenye sasa hivi sina ngoma ambayo iko kwenye A list.
Oh yeah.
Niko break. Sio kama nimechunda, yani niko break, nimepisha madogo majanga wafanye vizuri. Na nikirudi Mopao on top always anabaki kuwa top tu always. Iko hivyo.
Lakini pia S2kizzy ni moja kati ya producers ambao wanatengeneza amapiano nzuri kweli kweli ambazo zinafanya vizuri. Wewe kwa upande wako hatujawahi kuconsider sana kwenye amapiano. Vipi tutegemee Mopao kuja na piano fulani?
Yani mimi najiita I'm a great artist, maana yake ni artist ambaye yuko full package, naweza kuimba mdundiko, taarabu, mdumange. Sijaamua tu kuimba mapiano. Kuna vitu vingine sio lazima uvifanye, unaviacha vikupite, ikitokea unavifanya. Sijawahi kusema siwezi kuimba mapiano au mapiano mziki mbaya. So anything can happen muda wote, labda time haijafika tu.
Natamani nipate neno moja kutoka kwa shemeji wifi Laya. Unatarajia kuona nini huko ndani? Leo ni usiku wa S2kizzy.
Natarajia kuona entertainment tu nzuri. Yeah.
Ni ngoma gani ambazo akiimba Barnaba zinakukosha zaidi wewe kama mke wake?
Zote za Barnaba.
Ah, no, Barnaba sio wewe.
Eh, zote.
Zote. Aina zote za muziki.
Mi na swali moja. Siku ya harusi yako mwenyekiti alikusifia sana swala la nidhamu. Natamani kusikia kwa mpenzi wako Raya, wifi yetu, ulilichukuliaje lile swala la kupokea respectively mume wako kuheshimika, kuwa na nidhamu pamoja kuwa yeye ni msanii and so and so?
Nijisikia furaha na hata mimi najua kama ana nidhamu ya hali ya juu sana. Hata mimi nalielewa hilo swala.
Okay, so na brother Barnaba, one thing, sasa hivi unaweza kumwambia nini brother S2kizzy kuhusiana na swala zima la nidhamu, kwamba wewe uko kwenye game lakini bado ume maintain kuwa na nidhamu? So nini unaweza kumwambia S2kizzy kwenye swala zima la nidhamu and so and so kwenye maisha?
Nidhamu ni kila kitu. Unajua haya maisha tunategemeana. Nyinyi watu wa entertainment na report kama waandishi wa habari, nyinyi mnategemea sisi, sisi tunategemea nyinyi. Bila nyinyi kupeleka entertainment na matukio, mambo hayawezi kwenda. Hata nyinyi mko wengi leo hivi sio kwa sababu S2kizzy anafanya mziki mzuri, nidhamu yake na relationship yake na nyinyi. Kama ingekuwa sio hivyo basi msingekuja hapa. Mna kazi nyingi, mna vitu vingi vya kuripoti. So nadhani nidhamu tuna benefit. Nidhamu sio tu kwenye mziki, maisha ya kawaida, kuna maisha baada ya mziki. So it's really better sana ku compromise vitu kakaa kwenye level saa sometimes.